Siku ya leo tunaendelea na zoezi letu la kukagua na kuangalia usalama wa chakula hasa kitoweo cha nyama. Tumewatangazia wananchi kwamba tuko katika operation ya kuondoa nyama ambazo si salama kwa kuliwa kwa watu, kwa wale watu ambao wanakwepa kupeleka ng'ombe katika machinjio ambayo ina facilities zote kwa ajili ya kuchinjia. Na siku ya leo tuko katika soko la Mgandini ambao tumewakuta wenzetu mmoja ambaye anamiliki bucha mbili katika soko la Mgandini kwa jina maarufu anaitwa Juma Mpare. Tumemkamata ana ng'ombe wawili ambao wamefika machinjio kwenye bucha na wanauzwa bila kukaguliwa, ambao kitu ambacho ni hatari kwa afya za walaji hasa wakazi wetu wa jiji la Tanga. Kwa hiyo tunaendelea na zoezi hili, na kwa sababu zoezi ni endelevu, tunaendelea kukagua maeneo mengine, sehemu ambayo tunahifadhi nyama na sehemu ambayo tunachinja katika sehemu ambayo si salama. Hii ni jambo la msingi sana kwa ajili ya kulinda afya za walaji. Na kwa sababu hiyo aliyekamatwa leo huyo Juma Mpare tutapeleka katika vyombo vya sheria ili sheria ichukue mkondo wake. Tunatoa wito kwa wachinjaji wengine na watu ambao katika mnyororo wa thamani ya nyama waweze kufanya kazi katika mazingira ambayo ni salama na mazingira ambayo yanakubalika, ikiwemo pamoja kwenye machinjio na bucha safi ambazo zinaweka nyama ikuwe safi kwa ajili ya kuliwa na wananchi. Hili ni swala la msingi sana kwa ajili ya kulinda afya, kwa sababu kuna magonjwa mengi ambayo yanatoka kutoka kwa wanyama kutoka kwa binadamu, kutoka kwa binadamu kuja kwa wanyama, watu wanaitwa zoonotic disease. Kwa hiyo ni muhimu sana watu wa jiji la Tanga wanunue nyama katika maeneo ambayo ni salama, maeneo sahihi ambayo yanatakiwa kununua nyama, lakini na wale wachinjaji waende katika maeneo sahihi kwa ajili ya kuchinja na wauzaji wauze katika maeneo sahihi ili hatimaye twende katika taratibu zinazoeleweka. Kwa hiyo tunatoa onyo kali pia kwa watu wengine ambao wana mpango wa kufanya hiyo shughuli au kujiendeleza shughuli ambayo ni kinyume na sheria, waachane na biashara hiyo.
Kama ambavyo unaona tulikuwa tuna mpango kazi wa kuhakikisha kwamba tunakagua kwenye machinjio ambazo ni machinjio bubu, na tulisema kwamba zoezi hili ni endelevu. Tuko hapa soko la Mgandini, eneo ya mabucha ya nyama. Eneo hili linasadikika kwa na lenyewe linauza bidhaa ambazo hazijakaguliwa, na leo tulipata taarifa kwamba wanauza nyama ambazo hazijachinjwa, ng'ombe ambao hawajachinjwa machinjioni, wameleta nyama kwenye bucha walikuwa wakiendelea kuziuza. Na sisi ni jukumu letu kuhakikisha kwamba wananchi wanapata bidhaa salama za chakula. Tumeziondosha, tutachukua hatua kuziharibu kwa sababu ni zoezi endelevu, na tulishawatangazia na tulishawaambia kwamba wafate taratibu na kanuni za afya kwa kufanya biashara zao kwa kuzingatia sheria. Kwa hiyo tumeziondosha hizo nyama, watapigwa faini na yale mabucha tutayafunga kwa mujibu wa sheria mpaka watakapotekeleza matakwa ya sheria na kanuni za afya.